Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Lakini pia nikushukuru kwa kuwa umekuwa ukipata dili unaniita ili mradi na mimi familia mkono uende kinywani. Lakini tutakapotoka hapa, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, wewe ndio unaweza kunishauri. Kuna jambo linanitatiza kidogo kwenye familia yangu.
Sawa kaka, tuwai, maana jua ndo hili linazamia.
Kisicho riziki hakitakuwa chako, uhangaike sana hakitakuwa chako. Mungu akipanga kitafika.
A man of God, a man of God, mtu wa Mungu. A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu.
Bwana Pilato, mimi kuna kitu nataka unishauri. Hivi wewe unaishije kwenye ndoa yako? Yaani ni njia zipi unazozitumia ili kuishi kwa amani na mke wako? Maana furaha ulionao nyumbani kwako kuna muda mpaka nakuonea wivu. Nyumbani kwangu mimi ni uwanja wa vita.
Vumilia moyo, Mungu atatushindia moyo wangu. Vumilia moyo.
Kuna muda mpaka najiuliza labda nilikosea kuoa, lakini nasema hapana, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu. Wewe ni kijana mdogo ambaye tumefanya kazi muda mrefu, halafu na kuona una busara. Kwa hiyo dhumuni langu la kukuita hapa, nataka angalau unishauri.
Kaka, kwanza nikupe pole kwa kila changamoto ambayo unapitia kwa sasa kwenye familia yako, ila kaa ulijue kwamba kila ndoa ina changamoto zake. Wewe unaweza kuwa na changamoto hii na mimi nikawa na changamoto tofauti na ya kwako, ila ningependa kukushauri kitu kimoja kakaangu. Ili swala la ndoa ni swala zito sana. Na kingine kakaangu, tuendelee kuomba sana, kwa sababu swala la ndoa ni swala zito mno. Ukiumba kidogo tu unaanguka, na usiache kumshirikisha mchungaji kwenye swala kama hili, kwa maana ni swala zito sana. Kaka, naona sana umeyumba kwenye maombi, umelegea sana kwenye maombi, na kwenye swala la ndoa ni swala zito sana. Kwa hiyo ningeomba sana umshirikishe mchungaji, uombe sana hata wewe pia, usiumbe ndugu yangu, utaanguka, shetani atakupitia.
Asante sana Pilato. Ama kweli usimdharau mtu kwa umri wake. Busara ulionayo ni zaidi ya mzee wa zamani. Asante sana. Na imani nitazingatia ushauri wako na kila kitu kitakuwa sawa. Basi sawa, acha mimi niwahi kwenye familia, lakini familia ni zaidi ya moto. Kuna muda mpaka najuta kukaa nyumbani.
Mwanamke amegeuka kama redio.
Kaka, nimekataa hilo swala. Nimesema ukilegea kidogo tu shetani anapita na wewe. Achana hilo swala.
Sawa Pilato, mimi nikutakie jioni njema.
Sawa, na kwako pia.
A man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu. Wakati mwingine matumaini yanapotea, yanapotea kwa sababu ya changamoto, ya changamoto. Anawaza
Mungu, msaidie sana kaka yangu, kwa maana inaonekana anapitia mambo mazito sana kwenye familia yake. Na mimi pia unilinde na familia yangu. Nakuomba Bwana.
Anauambia moyo wake, moyo wake, akisema, vumilia moyo, vumilia moyo, Mungu atatushindia moyo wangu, vumilia moyo.
We. Kwa sasa umeona njia haikutoshi, umeamua unipande kichwani. Ah, nakuuliza, umeona njia haikutoshi, umeamua unipande kichwani.
Kaka samahani, ni bahati mbaya tu.
Alafu ninapoongea mimi sitaki kuona nijibujibu. Unanielewa? Wewe unajua pombe umemwaga, unajua ina gharama ya kiasi gani? Ah, nakuuliza, unajua ina gharama ya kiasi gani?
Hapana, sifahamu.
Mimi sijui. Yaani mimi nachokitaka, naomba nipe changu nipite hivi.
Kaka samahani sana, mi sina hela.
Wewe unaona hapa tutuelewane hapa mpaka tunyoshane. Tukinyoshana ndio tutakapoelewana. Kuja dadeka. Oa, yaani mimi nasema hivi, hapa leo hapataeleweka hapa. Naomba hela yangu. Nasemaje? Naomba hela yangu. Usinitumbulie macho. Nachotaka mimi unipe changu nipite hivi. Wewe unajua hiyo pombe uliyomwaga gharama yake ni kiasi gani?
Kakangu, mi sina hela, naomba nisamehe tu. Mi sijakusudia wala, ni bahati mbaya tu.
Samani.
Hatuuzi, unaweza ukaendelea na safari zako. Haya, naomba changu mimi nipite hivi.
Eti dada, kuna nini?
Nimekutana na huyu kaka bahati mbaya, nikawa nimemgonga, pombe yake ikamwagika. Ni bahati mbaya tu, lakini ananiomba nimlipe.
Hiyo ndio habari ya mjini. Nipeni changu, nipe changu mimi niende na safari zangu.
Sasa kaka, mtu amekwambia ni bahati mbaya, halafu amekuomba msamaha, kwa nini usimsamehe?
We faza, naomba usinizingue. Unanielewa? Hivyo unajua pombe gharama yake ni kiasi gani, alafu unaanza kuniambia eti unajua huyu ni mtoto wa kike, sijui wewe, naomba kwanza endelea na safari zako.
Ah, basi basi.
Alafu naomba niwaambie kitu hiki kimoja.
Kwenye maisha yenu msipende sana kutanguliza neno samahani. Maisha magumu sasa hivi. Nyie mbwa nini? Hali ndamu, maisha madamu, amandege galezi gankoi, tokeni na hamu. Achaneni na mimi.
Asante sana baba, asante, umeniokoa mimi. Nilikuwa sina la kumlipa. Asante.
Ah, hata usijali. Wewe nyanyuka.
Asante.
Sawa. Lakini muda mwingine unakuwa makini unapokuwa barabarani. Hawa watu ni wakorofi sana. Basi sawa, wewe unaweza kwenda nyumbani. Nashindwa kung'amua kabisa. Hivi nina bahati mbaya au ni majaliwa? Yaani pesa ambayo nimefanya kazi kwa muda mrefu ndio hii ambayo nimemsaidia huyu binti. Halafu nyumbani naendaje? Nisingemsaidia angedhalilika. Lakini basi Mungu ndo anajua. Sawa.
A man of God, usirudi nyuma. A man of God, Yesu yupo nawe. A man of God, pambana kwa imani.
Mke wangu, ina maana unioni au? Sinaongea na wewe.
Haya, umekuja. Nimekuona umepita hapa. Kwa hiyo nataka niache kinachokifanya cha msingi nikukimbilie wewe nikubebe mgongoni ama?
Hapana. Wala hata sijamaanisha hivyo.
Katika siku ambazo ni mbaya kwangu ni leo sasa. Sina maneno mengi ya kuongea na wewe. Naomba hela nikaemee. Naomba hela bwana nini?
Samahani mke wangu. Sijabahatika kupata chochote katika utafutaji wangu.
Jamani, jamani. Wengine wanapataga wanaume lakini kwangu ni bure. Aliyesema hapa kwamba nimeondoka na maombi. Nimepiga maombi humo ndani. Hayo maombi hayajafanya kazi au? Nakuuliza wewe baba mchungaji wa mchongo.
Mke wangu, kupata na kukosa yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kumpangia Mungu leo nipate, kesho nikose.
Naomba unisikilize ng'ombe wa kizungu. Mimi nimevumilia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Nimekaa mwenyewe najiliwaza hapa na kusubiri wewe uniletee pesa nikaemee nipike nile. Alafu nakuja kuniambia habari za kwamba hujapata pesa. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Usinigeuze mimi wa majaribio. Kwamba unanipima asubuhi, mchana na usiku. Je, nitakufa kwa siku ngapi? Sasa nisikilize. Mimi nimemvumilia huyo vumilia.
Lakini huyo Majaliwa unayemsema wewe, siko tayari kuendelea kumsubiri. Sasa nataka niende nikatafute. Wewe umeshindwa kuleta pesa. Niachie mimi. Empisha huko.
A man of God, usirudi nyuma. A man of God, Yesu yupo nawe. A man of God, pambana kwa imani. A man of God, ushindi ni wako. A man of God.
Kwa Edward. Edward. Vipi blaza? Mbona unawaza sana? Shida nini?
Samahani rafiki yangu, ningependa kuuliza swali. Eti kati ya mzazi wa kike au wa kiume, nani anafaa atafute pesa?
Kwa hapo, kwa mimi kwa ujuzi wangu nilionao na mila za Afrika, baba anatakiwa kutafuta pesa katika familia.
Najuta sana kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini. Namchukia sana baba yangu. Yaani yeye hatafuti pesa, kila siku ni maombi, ni mtu wa kanisani. Yaani amemjua Mungu kiundani zaidi anavyofikiria yeye. Wengine wanatafuta pesa wanafanikiwa, lakini yeye kila siku ni maombi bro. Namchukia sana, anachukia kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini. Unajua bro, maskini unasababisha tuwapoteze watu wa muhimu kwenye dunia tunaowapenda.
Rafiki yangu, utamlaumu sana baba yako kwa sababu ya kutafuta pesa. Kwa sasa hivi ukitaka kupata pesa lazima upite njia shortcut, kimfano kwa waganga, ili uweze kuwa na pesa. Usione hao matajiri wana majumba, wana magari, wana kila kitu ambacho kinang'aa katika dunia hii, wamepitia njia shortcut.
Basi sawa, kuna mganga wetu unayemfahamu ambaye unajua kabisa anaweza akanisaidia?
Yeah, naweza kukuelekeza ndio.
Basi sawa, siku nikiwa tayari nitakwambia unipeleke.